Yes bwana, leo namkamata mwigizaji nguli kabisa anaitwa Zailisa baada ya kufunguka mengi kwenye uwanja wake wa Instagram, pia kufanya interview kuzungumza maneno haya. Zailisa alisema kwamba najutia sana kuolewa na Haji Manara. Katika kitu ambacho najutia katika maisha yangu ni kuolewa na Haji Manara. Sikujua kwamba nimejitumbukiza kwenye shimo, ni mwanaume ambaye asiyefaa katika maisha yangu. Nimejikuta tu nimeolewa naye, lakini si mwanaume sahihi kwangu mimi. Lakini so nimejutia ile na nimetambua ile, ndio maana nimetoka katika mahusiano hayo, lakini mpaka sasa hivi niko sawa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunitoa katika ndoa hii. Lakini katika vitu ambavyo na kumbukumbu mbaya navyo katika maisha yangu, haswa haswa ni swala la ndoa na yeye na Haji Manara. Yaani katika mahusiano yake na yeye na Haji Manara ni kitu ambacho najutia mpaka leo. Ndugu yangu naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ya champagne udaku bwana. Yes. Na Zailisa bwana kwenye uwanja wa Instagram leo asubuhi kazungumza jambo ambalo limezua taharuki kubwa sana kwa mashabiki wa filamu, soka na music na mashabiki zake kadha wa kadha wa filamu. Yes, jambo gani hili? Zailisa amesema kwamba wakina dada, wakina mama, ndugu zangu, wadogo zangu, wasichana ambao mnataka kuingia kwenye ndoa, kwanza kabisa kabla hujaanza naye mahusiano mwanaume wa aina yoyote, mchunguze kwanza, kwa sababu unaweza kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye na yeye ana mwanaume wake. Yes bwana. Sauti ya Simba na nguruma. Jamani, wakina dada, wakina mama pia na wasichana wadogo wadogo ambao mnaingia kwenye ndoa, mnachipukia kwa mara ya kwanza kwenye ndoa, ushauri wa dada yenu Zailisa anawaambia kabisa, mkitaka kuingia kwenye ndoa kwanza mchunguze uliye naye huyo, je, nilijali au ndo mwanaume naye ana mwanaume wake? Kazungumza haya na kufafanua kabisa na kusema kwamba wanaume wengi kwa sasa hivi unaweza kuwaona smart, lakini kumbe tayari washaharibiwa, yani ni mchele mchele, kwamba wanaume sasa hivi ni wachache sana malijali, wengi wao ni mashoga. Yes bwana, huyu ni Zailisa na kuzungumza haya mitandaoni, na pia watu wamezua taharuki sababu alimzungumzia Haji Manara hapa nyuma na kujutia kuolewa naye, afu leo anazungumza maneno kama haya. Kuna kitu gani kati ya yeye na Haji Manara? Au Haji Manara na nini? Au lidongo la Haji Manara? Watu wanajiuliza sana. Mimi mwenyewe sijui, nilifanyia uchunguzi kwa kina nijue nini maana ya maneno yake haya. Okay mwanangu, naomba usubscribe.